Sababu sasa hivi ni saa 2:16. Mimi ni Samson Charles, nipo na Kisa Daniel. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya jamii ya EastAfricaRadio, Facebook, Instagram, X ama Twitter pamoja na YouTube. Tuko na mzee Hamad Rashid yupo hapa.
Mm.
Sasa tunaendelea kuzungumza naye, ameshafafanua swala la bima ya afya kwa wote.
Ndiyo.
Sasa mzee Rashid, mimi kuna swala lingine nataka tuingilie nalo likihusu sasa ulimwengu wa kisiasa kwa sasa hivi. Nadhani ni wakati wa mvuke kutokea na ni haki yake kwa sasa hivi, kwa sababu mwakani uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, na mwaka ujao ndo wenyewe wenyewe uchaguzi mkuu.
Mm.
Chama cha Mapinduzi kinaonekana kipo kimkakati, licha ya kwamba kina majimbo karibia yote, kina kata karibia zote, kina mitaa karibia yote na kadhalika. Lakini tunaona kuna mabadiliko yanafanywa kujaribu kuona nani atafiti sehemu gani ili kujaribu kukipa vibe. Katika eneo la katibu wa itikadi na uenezi pale tumeona wameshafanya tayari utaratibu ambao kijana wako Paul Makonda ameshaanza kutema cheche. Huu ujio unauonaje katika kuwapiga kitu kinaitwa ignition, yani gari iliyolala inapigwa chui, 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 inawaka kidogo, kupiga ignition temperature ya atmosphere nzima ya siasa hapa Tanzania, hususan kwa nyie vyama pinzani?
Asante sana. Kwanza kama unavyofahamu, kipindi cha miaka 7, 6 nyuma, vyama upinzani havikuwa na fursa ya kufanya shughuli zao za kisiasa, hasa mikutano ya hadhara na kadhalika.
Yeah.
Na kwa maana hiyo siasa ililala sana, na Chama cha Mapinduzi kajiona kiko peke yake katika kutawala na kuendesha nchi. Baada ya kuruhusiwa mikutano ile na baada ya rais kuanzisha kikosi kazi kile, ikaonekana kwamba sasa siasa inataka kurudi katika uhai wake.
Mm.
Kwa hiyo kila chama kilitakiwa sasa kujipanga kutokana na hiyo shamra shamra ya kuanzisha vuguvugu la kisiasa upya. Sasa Chama cha Mapinduzi chenyewe kikaanza kuona kwamba sasa tunaingia katika ushindani halisi. Kwa hiyo ni vizuri tujipange vizuri kuhakikisha kabisa tunaendelea kushika nafasi za kutawala. Vyama vya upinzani kwa upande wako wakasema na sisi sasa ni zamu yetu kuonesha kwamba tunaiondoa CCM madarakani. Kwa lazima tujipange. Chadema wakafanya kampeni kwa utaratibu wao. ADC sisi tukaona utaratibu wetu wa kupita kwa wananchi, kusikiza matatizo yao. Tumeanza Tanga huko, tumekwenda mikoa ya Ziwa huko. Hatupigi kelele kama wenzetu kidogo, lakini tunakwenda kwenye matatizo halisi ya watu. Na imesaidia sana, imesaidia na hata wakati tunaingia kwenye chaguzi za marudio hizi, watu wameniambia mbona kwa chama chako hata tawi hamna.
Mm.
Lakini tumeibuka sisi mtu wa pili kwa kura 4,900, CCM akipata kura 6,000, pahala ambapo hata tawi tulikuwa hatuna.
Mm.
Ni dhahiri kwamba siasa zetu za kwenda kwa kuzungumzia matatizo ya wananchi watu wanazikubali zaidi kuliko zile mikutano ya hadhara na kadhalika.
Mm. Chini chini. Mm. Na wanaosema labda pengine ni masuala ya budget ndio yanawafanya msifanye mikutano?
Kweli rasilimali kidogo zinasumbua. Rasilimali kidogo zinasumbua, na ndio maana tukachukumia hii approach ambayo haitumii gharama kubwa. Mnakwenda mnakaa na watu, mnasikiza watu, na watu wanataka hilo zaidi.
Mm.
Watu hawataki ile kwenye hadhara ukasema tu maneno, lakini nataka sisi matatizo yetu hapa tulionao nini. Na kwa sera ya chama chetu sisi, 70% vitendo, 30% maneno.
Mm. Okay.
Tunatakiwa 70% tuitumie hata sasa hivi hatuko serikalini.
Mm.
Kwa maana hiyo tunakwenda kwenye matatizo ya wananchi, tunafanya kazi. Kwa mfano, labda nitoe mfano halisi, tukwenda Tanga Handeni, tukakuta kuna matatizo makubwa sana ya maji.
Mm.
Tukaenda tukaonana na watu, tukatembelea maeneo ya maji, tukajua matatizo yako wapi, tukaenda kwenye mkutano hadhara. Siku ya pili watu walipata maji.
Okay.
Na maji yameendelea kutoka.
Wakati unaendelea kuzungumza hivyo mzee Hamad Rashid, na kuunganishia jambo hapo, Paul Makonda amesikika akisema kwamba Tanzania hatuna upinzani, tunawatoa taarifa.
Ndio. Mimi kwanza ni kauli ya kisiasa. Unajua wanasiasa wanakuwa na kauli ya kisiasa, lakini kauli ya kisiasa lazima uitoe, ulinganishe na sheria inasema nini.
Mm.
Unapokuwa na vyama 19 vimekuwa registered, huwezi kusema hatuna upinzani. Nafikiri it was a mistake. Nafikiri haikuwa sahihi. Kwa maana hiyo ana challenge hata sheria iliyopo, ana challenge hata mamlaka iliyopo. Rais ameanzisha mjadala na vyama vya upinzani. Kwa kusema upinzani hapana, kwamba rais kazi anayofanya haina maana kweli? Sio kweli. Wewe unafikiri, na mimi nimechukulia kama ameteleza.
Okay.
Ameteleza, haikuwa sahihi hata kidogo. Na hata katibu mkuu wetu wa chama cha ADC ametolea kauli kali sana kwa jambo hili kwamba anapingana na R4 zile R4 za Mheshimiwa Rais, za maridhiano, majadiliano na kupata outcome baadaye.
Mm. Mm.
Kwa hivyo nafikiri tuchukulie tu kama ameingia pale, unajua anatoka kwenye vuguvugu la kuwa nje muda mrefu, ameingia pale lazima aonekane sasa amerudi kwenye forum.
Mm.
Mimi nafikiri tuchukulie hilo. Ni kijana wetu na namfahamu sana, ni kijana tu, lakini nafikiri hilo ni moja katika ambalo ameteleza kidogo.
Ameteleza. Lakini unaonaje vivyo performance yake? Mkutano wake wa jana ni mkutano wa pili, akitoa maagizo kwa wakuu wa mikoa, akitoa maagizo kwa wakuu wa wilaya, akitoa maagizo kwa waziri mkuu.
Sijui kama CCM imekuja na sera mpya. Inawezekana kwenye vikao vyao vya chama wamekuja na sera mpya ya kwamba sasa wale secretariat iwe inatoa maagizo badala ya kutoa maagizo ya chama. Kuna maagizo ya chama na maagizo ya kiongozi wa tumezoea kumuona rais akitoa maagizo kama rais. Tumezoea akitoa waziri mkuu akitoa maagizo kama waziri mkuu kwa nafasi yake kama waziri mkuu. Sasa sina hakika, nasema sitaki niingilie utawala wa CCM kama jinsi wamesema nyinyi wakurugenzi wa secretariat, nendeni mkatoe maagizo au mkatoe maagizo ya chama. Kuna vitu tofauti, agizo lako na agizo la chama. Agizo la chama litakuwa limeandikwa pahala vizuri na unasema bwana, chama tarehe fulani kimetoa agizo hili, nataka kusimamia utekelezaji. Kwa mfano, unapotoa agizo kwamba kwa waziri mkuu kwamba chama kimetoa waziri mkuu, waziri mkuu ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM.
Mm.
Ikifika pahala waziri mkuu miezi minne imepita hakufanya, je, mnamchukulia hatua? Kwa hiyo kuna masuala ambayo lazima upime katika kutoa kauli, na ndio jambo moja ambalo labda niwasaidie vijana, kwa sababu sisi tumetoka miaka mingi kidogo, kutoka Afro Shirazi tumeanza huko, hatujaanza jana na juzi.
Mm. Mm.
Na wakati huo huo pia mlipewa sijui niite onyo sijui nini kwamba wastaafu mtulie, mmeshamaliza.
Mm.
Nyewe mliotoka Afro Shirazi. Nadhani ulisikia pia.
Ndisikia, lakini kujua sio Kongo haivushi, ndio kama hayo wengine hawezi kuyasema, ya sisi tunaweza kuyasema kwa sababu umri wetu unaturuhusu kusema na experience yetu inaturuhusu kusema, na lazima wakumbuke bila ya hao wazee mambo hayaendi.
Sure.
Zama tu wewe, zama hivi vita vinaendelea huko nje, wameitwa wanajeshi retired wakatumia experience yao na uzoefu wao.
Okay.
Kwa hivyo kwanza wasilikatae, na ndio maana sisi mimi na wazee ndani na jopo kubwa tuna wazee wanakaa wanashauriana na kadhalika. Ni muhimu kuwa nao wakuelezeni walikotoka. Kwa mfano labda nikupe mfano mmoja hai sana, si busara sana, sikufundishwa mimi kuona kwamba ni vyema kiongozi wa siasa akajua jukwaa akamsema mtu kwa jina, si busara hata kidogo.
Mm.
Kwa sababu wakati mwingine unaweza kusema mambo ya kisheria na mtu huyo hajahukumiwa kisheria ukamtia kwenye lawama bila sababu. Tuzungumzia kitendo chenyewe, tuzungumzia rushwa. Nani kala rushwa, nendeni mahakamani. Mahakama ikisema kala rushwa, hiyo sawa, lakini wewe unaotakiwa useme kitendo cha rushwa ni kibaya, utaratibu huu unasababisha rushwa na kadhalika na kadhalika, mfano kama hiyo. Lakini sasa tumefika pahala mtu asema wewe Amadi unakula rushwa, kwa unipeleka mahakamani? Nikikupeleka mahakamani ukaprove utashindwa, utafungwa. Chama cha siasa kinataka kifanye kazi ya siasa kwa maana ya kwamba kielimishe watu, kielimishe sera zao na kadhalika, na ziko taratibu za vyama za kurudi ndani ya chama chenu mkasema waziri mkuu tunataka wewe ukasimamie hili jambo. Huwezi kwenda hadharani ukasema hilo jambo. Yako mambo ya hadharani na yako mambo ya ndani ya chama. Katika level ya kwetu sisi ukamkuta kama katibu mkuu wangu mimi anasema tu mwenyekiti wa chama lazima akafanye hichi, nikishindwa kufanya chama kinakufa.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo kuna vitu vya kupima katika mambo haya, na mimi nafikiri vijana wajifunze. Sisi wazee tunasema katika kitu ambacho kina hatari sana katika dunia ni ulimi.
Mm.
Katika viungo vyako vyote unavyo, chenye hatari sana ni ulimi. Hautafuni, haufanyi, lakini maneno yake yakitoka tayari ni sumu.
Yametoka.
Ni sumu. Kwa hivyo ni vizuri tukapima maneno ya kusema, wakati wa kusema, pahala pa kusema, nani tunamuaddress katika jambo lenyewe. Nafikiri hilo ndio kitu ambacho na sisi katika ADC tumefanikiwa sana.
Mm.
Miaka 11 tumekaa ugomvi usikii kwenye ADC.
Kweli.
Hata pale tunapoamua mbona mwenzenu mmoja katoka huko na anasema ni uhuru wake, ni haki yake, mwacheni, akitaka kurudi atarudi tu.
Mm.
Hatutukani.
Oh. Kimya kimya.
Tunasema kimi kwa ustaarabu tu.
Mm.
Kwa sababu binadamu ni kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu kakipa akili, kakipa uwezo fulani, kinabadilika kila wakati. Umri ulikuwa nao jana na leo tofauti, ulikuwa ukifanya jana na leo tofauti,
Kweli.
Ndio.
uliona jana na juzi tofauti. Mpe mtu time. Mpe tu afikirie kwamba hii nafasi nimeipata kupitia pale fulani, nimepakwaza pale pahala, hebu nirudi nikakae nao nizungumze nao.
Mm.
Si binadamu.
Mm.
Kwa maana sasa kwenye chama chetu tunasema anytime ukifili kutoka toka, ukifili kurudi rudi.
Ah.
Hakuna ugomvi na wewe. La kwanza. La pili, usiwaonyeshe vidole wenzetu.
Mm.
Okay.
Waachie na mambo yao na mipango yao. Rekebisha ya kwako. Maana ukionyesha kidole kimoja vitatu vinakutazama wewe. Je, unafanya hili wewe?
Mm.
Sasa hebu jibu ya kwako kwanza kabla ya kumjibu kile la watatu kimoja.
Kumnyoshea mwenzako.
Huo ndio utaratibu wetu wa maisha tunapokwenda kwenye chama chetu.
Mm.
Sawa.
Wakati anazungumza hapa kuhusu mtu akitaka kutoka aende, afu akitaka kurudi arudi, ukanikumbusha kuhusu Mheshimiwa RC Queen. Hivi nafasi yake kwenye chama sasa hivi yani complete tunamtambuaje? ADC inamtambua Queen kama nani?
Namtambua kama alikuwa mwanachama wa ADC, alikuwa naibu katibu mkuu wa ADC.
Aliyekuwa
Kwa bahati mbaya mwenyewe kaamua kubaki katika nafasi aliyokuwa ya serikali, afanye shughuli zake na achane na mambo ya kwetu sisi.
Mm. Mm. Mm.
Sisi hatujawahi kuwasiliana naye katika kichama, kwa maana kichama.
Na ameaga rasmi?
Hakuwaga rasmi. Lakini katiba yetu nasema kuna kipindi fulani ukitimiza, ukikiuka masharti fulani, wanachama wako umekuwa msimamo.
Mm. Ni yapi ambayo ameyakiuka ambayo mnasema baada ya ndio?
Alikuwa naibu katibu mkuu wa chama. Alikuwa naibu katibu mkuu wa chama, alitakiwa arudi kwenye chama aseme jambo na nafasi hii na nafasi hii ya naibu katibu mkuu, naomba mtafute mtu mwingine. Amekaa mpaka hatokei, watafuta mtu mwingine tukampa nafasi. Hilo sio sahihi.
Mm. Kwa hiyo mmemfukuza wanachama.
Lakini hatufukuzi sisi wanachama. Na nafasi unajitoa mwenyewe sisi.
Mm.
Ukitimiza masharti yetu ya chama wewe mwenyewe utakuwa automatically uko kwenye chama.
akitaka kurudi.
Akitaka kurudi anakuja na utaratibu wa kurudi upo.
Okay.
Kurudi manake anajisajili upya. Manake ameondoshwa kwenye chama.
Ameondoka.
Maanake unajua aligombea pia urais kupitia chama chako.
Ndio nasema, lakini mwenyewe alisema nafasi ile kaipata kwa sababu yeye ni Mtanzania, si kwa sababu ya chama. Sasa ndio maana mimi sipendi sana kuingilia hili sakata la maneno ya namna hiyo. Kwa sababu gani?
Mm.
Ndio yani nikwambia kwamba binadamu wakati mwingine akipata fursa anasahau alikotokea.
Mm.
Na hii ni tatizo kubwa ambalo tunalo sisi binadamu.
Ndio.
Lazima ukumbuke ulikotoka. Mara babangu alikuwa ananiambia, kumbuka mguu wako wa mwanzo ulikanyagia wapi mpaka uingia hatua ya pili.
Mm.
Huo mwanzo muhimu sana kwako, ndio ulikuwezesha kwenda ya pili.
Mm.
Sasa watu wengi wanasahau hilo, na nafikiri ndio jambo la msingi la kuzingatia. Tunapopata fursa kama hizi, lazima tukumbuke tulitokea wapi, nani na nani alitushika mkono.
Kweli.
Mwangalie Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anasema mzee Amani hapa alinishika mkono. Hao ni haya kabisa, na ni heshima,
Mm.
Ndio.
ni heshima kutambua mtu alikusaidia kukufikisha pahala fulani.
Mm.
Ni Mwenyezi Mungu, lakini na yule mtu alichangia kwako kufika pahala fulani. Mimi nafikiri ni jambo la kujifunza sana katika hilo.
Mm. Inakiumiza chama kiasi gani hii?
Haiumizi chama. Sisi chama chetu tofauti sana. Sisi chama chetu kwa sababu tumeweka hiyo nafasi ya uhuru mtu kutoka, ukitoka maanake nafasi hiyo itajazwa na mtu mwingine na shughuli zitaendelea.
Mm. Mm.
Tukwambia tumeendelea. Juzi tulikuwa na naibu katibu mkuu Zanzibar, Said Seif. Katoka naye kaenda zake CCM.
Mm.
Tukatafuta mtu mwingine tukampa kazi. Ni kazi inaendelea. Tena siku ile anatoka siku ya pili pale pale nyumbani kwake tunaanzisha tawi la 59.
Mm. Nishai kumuuliza Mheshimiwa Queen akiwa kwenye nafasi ADC, na natamani nikuulize wewe kwa sababu ya nafasi yako, na hapa nakuuliza kama mkongwe tu wa kisiasa.
Ndio.
Ni kweli kwamba kuna baadhi ya watu wanakuja kwenye baadhi ya vyama vya upinzani kutafuta umaarufu kwa ajili ya maslahi yao?
Kwanza hii ni siri ya binadamu mwenyewe kwamba mimi naenda kwenye chama hichi kwa madhumuni gani.
Mm.
Kuna mwingine anaenda kwa ajili ya kweli kusema nataka kuwasaidia Watanzania hawa, tukatumia fursa hii niwaendeleze.
Mm.
Mwingine anasema nataka niende pale, jina langu likue, nikipata nafasi nitoke pale niendelee.
Mm.
Wapo hapo. Na pengine inaweza kuwa ni wengine wakati mwingine. Watu ambao wanajitolea sana katika chama na katika shughuli zetu za siasa, kwa sababu ni gharama kubwa, inahitaji muda wa kujitolea, ni wachache sana.
Mm.
Lakini wanaokuja kutafuta fursa ni wengi zaidi, na wanapata nafasi kubwa zaidi, kwa sababu anaonekana kama mtu ngagari kweli nani, kumbe anatafuta fursa.
Ah. Mm. Ah, kwa hiyo wengi wako upinzani kutafuta fursa.
Wako sio wako pinzani, hata vyama sisi hata sisi mtu mwingine aliko tayari ahonge 200 million ili apate fursa, kesho awe waziri awe nani.
Okay? Wako kwenye siasa kutafuta fursa tu.
Sasa yote
Sio mchezo.
Mm.
sio mchezo. Kwa hivyo hiyo ndo nature katika mambo yetu haya. Ni kupata watu waadilifu katika taasisi hizi ni ngumu sana.
Mm.
Ni kama vile wachezaji mpira tu.
Mm.
Mzee Ahmad Rashid, ni juze swala moja. Wewe wakati uko kiongozi wa kambi ya upinzani, wakati wa Mheshimiwa Anna Makinda, ni kati ya watu waliokuwa wa moto sana, walikuwa kuzungumza kitu huku mitaani. Sio mchezo, watu wanasimama wanakutazama.
Wasimamisha nchi yao.
Toka nyakati zako zikaja mpaka nyakati zingine za kina Mboya na kadhalika, kwa namna unavyoona upinzani Tanzania upo tayari, upinzani kwa ujumla upo tayari kuchukua dola?
Swali zuri sana.
Mimi nafikiri kwanza tuzungumzie kwa nini tulikuwa na athari wakati ule au tulionekana tunaendesha vizuri shughuli kama kiongozi wa upinzani bungeni. Wakati upinzani unaanza, nakumbuka toka enzi za mageuzi kwa nyuma ndani ya bunge ilionekana moto kweli kweli, na wakati ule bahati hata CCM kwa hajitayarisha vizuri kutapambanaje na upinzani.
Mm.
Lakini CCM ni chama ambacho kina ukongwe sana na kinakaa kinaangalia mazingira na kujifunza na kadhalika, namna gani tunaweza tukacheza siasa. Siasa ni mchezo mchafu kidogo. Baadaye tukaingia sisi tukawa kiongozi wa upinzani bungeni. Jambo moja ambalo nilifunza pale haraka sana ni kwamba CCM kitukana ndani ya bunge, hujue hutosema wewe, watakuzomea mpaka dakika ya mwisho. Tukabadilisha style. Sasa jamaa, twende na facts, hoja, tujenge hoja, wananchi watazisikia na wenzetu walioko ndani watazisikia. Hiyo moja iliwaathiri sana CCM. Nakumbuka Comrade Kingunge akaniambia, wewe comrade mbaya sana wewe. Yaani umebadilisha formula sasa tumekuwa hata kupiga kelele hatuwezi tena. Kwa hiyo hiyo moja.
Mm.
Pili, mbunge ana vitu vitatu. Anataka asikilikane kama mbunge na wapiga kura wake, au anataka analolisema lifanikiwe, au anataka tu kwamba amesema liishe.
Mm.
Na ndio ukakuta wakati mwingine mbunge anaweza kutoka kipofu hapa, akifutiliwa bahasha huku chini, basi maneno yameisha.
Mm.
Yako wakuta
Mm.
kelele kwa pa, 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 akitoka huko nje akipigwa kidogo, usikia pili hili jambo limeisha bwana.
Kimya.
Kimya. Sasa haya ni mambo ambayo katika siasa yapo, katika bunge yapo. Bahati nzuri katika kipindi kile ambacho tumeingia pale sisi, na mimi kama kiongozi wa upinzani, baada ya kukaa na wenzangu wote, kwa vyama vyote kwa pamoja, tukazungumza strategy ya kuweza kwanza kulitumia bunge kuviunganisha vyama vyetu nje. Ukitumia bunge lile kama nyinyi mnatoa kauli moja, inakuwa ni vigumu sana kwa chama kimoja kimoja kutoa kauli tofauti na nyinyi. Tukafanikiwa sana katika hilo. Pili, tukasema message zetu zifike kwa wananchi wajue hasa maana ya upinzani nini. Kwa hiyo inaonekana tu watu wahuni, watu wataleta vita na kadhalika, tafsiri nyingi zitolewa.
Mm.
Tukasema hebu tupambane nalo ili tumalizane nalo. Tukafanikiwa. Tatu, yako mahitaji ya wananchi. Lazima tuya address kwa ujumla wake ili watu waone kama kuna shida. Kwa mfano wakati ule tujikita sana katika swala zima la ubadhirifu na rushwa. Tukalikamata kwa nguvu zote zote. Maona makesi makubwa makubwa mpaka tukajiuzulu, waziri mkuu akajiuzulu, Lowassa wakati ule,
Mm.
Mm.
wakati wangu vile vile.
Ndio.
Kwa hiyo nasema kama mbunge akishaamua hilo linafanyika. Na nakupa kesi moja ilitokea. Ilitokea wakati mmoja vijana walichaguliwa kwenda China kusoma mambo ya umeme haya.
Mm.
Katika wao hakukuwa na Muislamu hata mmoja. Ni mfano unaotoa kila wakati. Tukakaa kwenye kikao nikasema jamaa, kwa mara ya kwanza mtakumkuta Rashid anaandamana. Haiwezekani katika watu 13 asipatikane hata mtu mmoja ambaye ana Muislamu kwenda kwenye nini. Hebu niambie. Matokeo yake sita akasema kwa kweli hili jambo lazima tulitazame. Katika kikao, sio hadharani.
Mm.
Katika kikao. Wakalizama mara siku ya pili wakaja wizara kutuambia tumepata watu 6 wataungana na wenzao kwenda.
Okay.
Yeah.
Mm.
Impact.
Sasa hii ndo najaribu kusema kwamba wewe mbunge unataka kufanikiwa nini?
Mm.
Ningeenda kwenye hadhara nikasema Waislamu ameachwa nani, ingesaidia nini?
Mm.
Okay.
Ingeleta tu mabishano.
Mabishano. Unachotaka ni solution ya tatizo. Na hii ndo approach ambayo mimi nasema wabunge wanataka kila wakati waiangalie. Je, tunafikiaje kupata ufumbuzi wa tatizo? Sio kupiga kelele tu, sio kuzungumza tu, ufumbuzi wa tatizo. Tuna tatizo la rushwa, tunapambana nini na tumezungumzia tatizo la bima, limetangazwa bima vizuri, watu wamekaa nayo, mswada umekuja mara ya kwanza, umerudi mara ya pili, wanatafuta solution ya namna gani bima itatoka na itatoa huduma inayotakiwa.
Mm.
Nafikiri huu ndio utaratibu mzuri wa kusaidia bunge kufanya kazi. Na hiyo ndio kazi kubwa tulioifanya katika kipindi chetu kile. Tukafika pahala ambapo wananchi wakaanza kuelewa opposition, watu wakaelewa kwamba kweli tuna tatizo la rushwa katika nchi, watu wakaanza kuelewa kwamba kwa kweli kuna haja ya kuunga mkono vyama vingine ili CCM iliyoko madarakani ijue kama kuna mpinzani anachukua madaraka. Kwa hiyo nafasi hiyo ipo bado.
Mm.
Nafasi hiyo ipo. Na mimi nafikiri baada ya fursa ile iliyotolewa ya serikali ya kwamba sasa vyama vya siasa vifanye shughuli zake, mimi naamini tunaweza kupata fursa hiyo.
Ndiyo.
Cha msingi ambacho nakiona bado hakijakaa sawa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuja na zile 4R.
Mm.
Hazijafanya kazi bado.
Mm.
Hali ya uchaguzi ukienda kwenye bado ni ile ile. Bado kule chini watawala kule chini wanajifanya ndio marais. Wanaamua na kutaka. Sisi mawakala wetu wameingia kwenye vituo vya kupiga kura saa 5 ndio wanaruhusiwa kuingia kupiga kura. Kwenda kufanya kazi ya uwakala.
Unaona kabisa basi fairness katika uchaguzi haijakuwa tayari. Na mimi naomba sana Mheshimiwa Rais na timu yake yote waangalie yale mapendekezo ya kikosi kazi, wafanyie kazi sawa sawa, ili tuingie katika uchaguzi wa serikali za mitaa tukiwa na uchaguzi ambao ni huru na haki kwa kiasi kikubwa sana. Sio kazi rahisi, kwa sababu CCM hataki kuondoka madarakani, lakini nasema lazima ili wajipange, wafanye. Hapo ndio tunaambia kama je, upinzani mmejipanga, hatujipanga. Hamwezi kujipanga katika sheria zenyewe za mchezo haziko sawa sawa.
Haya bwana, tunaendelea na mahojiano haya. Nafurahi kwa sababu ya maswali ambayo watu wanaendelea hawaulizi maswali, wanatoa pongezi na wanasema wako pamoja na sisi, wanaendelea kutufuatilia. Ni 2:37. Nikukumbushe kwamba kupitia kampeni yetu ya Namthamini bado tunaendelea na zoezi la kuchangisha taulo za kike ili kusaidia watoto wa kike waweze kusoma vizuri, wapatikane viongozi wanawake wazuri, wapatikane wafanyakazi, wakurugenzi, watendaji na wengine wengi, wanawake wawe mahodari. Sasa hawawezi kufikia ndoto hizo nyingi kama zitakatishwa na kukosa taulo za kike, na sisi tumelibeba mabegani mwetu kupitia kampeni ya Namthamini ya East Africa TV na EastAfricaRadio. Tunatamani mtoto wa kike aweze kusoma vizuri, asikwamishwe na kitu chochote kile, ikiwa pamoja na kukosa taulo za kike. Sasa zoezi la ugawaji wa taulo za kike limeanzia mkoani Mara. Tutapita katika wilaya mbalimbali katika mkoa wa Mara, na kila siku nalisema hili kwamba Mara changamoto kubwa kwa watoto wa kike ni masuala ya ukeketaji, mifumo dume na mambo mengine kama hayo ambayo yamekuwa yakididimiza juhudi za kumuinua mtoto wa kike na kupambania usawa kwa watoto wa kike nao kupata haki sawa hasa za kielimu kama ambavyo wanapata watoto wengine. Sasa sisi tutakapoenda kugawa taulo za kike, ujumbe wetu utaenda na kutoa elimu hasa juu ya matumizi ya vifaa hivi vya kujisitiri, lakini pia elimu ya uwazi kwamba swala la hedhi si changamoto ya kuto kuizungumza, sababu tunagundua kuna watoto wengi sana wana struggle, wanashindwa tu kupata msaada kwa sababu limefanywa kuwa jambo la siri, watoto hawawezi kupata msaada. Sasa tuwasaidie watoto wa kike waweze kupata taulo hizo za kike kwa kuungana na sisi, licha ya kwamba tutagawa kwa mkoa wa Mara kwa zaidi ya watoto 800, lakini lengo la jumla ni kufikia watoto 10,000 na zaidi katika mikoa mbalimbali na wilaya mbalimbali hapa nchini Tanzania. Sasa unaweza kufika katika ofisi zetu, ziko Mikocheni, mtaa wa Viwandani. Njoo na kiasi chochote kile cha taulo za kike ukiwasilisha hapa kwa ajili ya kusaidia watoto hao wa kike. Na kama uko mbali au una ratiba ngumu, basi unaweza kuwasilisha mchango wako kupitia M-Pesa lipa namba ya 5999900. Hakikisha wakati wa kutuma mchango wako kupitia M-Pesa lipa namba hii, jina linalotokea ni East Africa Television. Lakini pia unaweza kutuma mchango wako kupitia nambari yetu ya simu ya 0787 63 33 13. Hakikisha jina ni East Africa Television Limited. Tuma mchango wako ili tuweze kumsaidia mtoto wa kike ili naye aweze kuzitimiza ndoto zake. Sisi wenzako tunakuambia namthamini na simama naye. So usimthamini afu hausimami naye. Yaani mthamini ukuna unasimama naye.
Simama naye.
Tupo bwana kwenye the interview.
Yes, na mzee Hamad Rashid bado yuko hapa, tunaendelea kubonga naye hapa na pale katika ulimwengu wa kisiasa na current affairs mbalimbali. Mzee Hamad Rashid, uliona Mheshimiwa Rais umewekwa waziri wa mambo ya ndani. Mheshimiwa Rais aliunda tume ya haki jinai ikaja na mapendekezo. Nachojua ni kwamba ulifurahi kuona uthubutu wa rais kutaka kuona haki jinai inachukua nafasi haki. Unaonaje hali halisi? Kulikuwa na mapendekezo kwenda polisi, kulikuwa na mapendekezo ya kisheria mbalimbali, kamata kamata na kadhalika. Umepimaje ule upepo kama mtu ambaye ulikuwa kwenye uzoefu wa mambo ya ndani na hali ambazo ulikuwa unaziona kipindi kile, lakini kinachoendelea sasa, una matumaini yoyote kuhusu hilo?
Swali zuri sana. Unajua, bahati moja, jambo moja ambalo tunahitaji kulifanyia kazi pamoja na kuunda taasisi zetu zingi tulizonazo, hatujijipanga vizuri sana katika suala la kupambana na rushwa. Mnapokuwa na rushwa, kupata haki ni ndoto. Na maanake ni nini? Maanake ni kwamba viongozi wanaoingia kwenye madaraka kama wameingia kwa njia ya rushwa, usitegemee kama vita vya rushwa vitafanikiwa, kwa sababu mimi mwenyewe nimeingia kwenye madaraka kwa kupitia huo huo mfuko ambao sio haki. Hilo la kwanza.
Kwa maana hiyo utapata hata na watumishi na kadhalika ambao baadhi yao watakuwa wako kwenye mfumo. Kwa hiyo swala la msingi kwanza naliona mimi, haki jamii zote hizi zimeambatana na swala zima la namna gani rushwa inaweza kupambana. Iwe ni rushwa ya pesa, rushwa ya ngono, rushwa ya utawala, kila rushwa iko ni mpana sana. Mimi nafikiri tunahitaji kuliaddress pamoja na taasisi anajitahidi sana kufanya. Ninachompongeza rais, anajitahidi kujenga taasisi. Kwa sababu huwezi kupambana na vitu hivyo nje ya taasisi. Anajaribu kujenga taasisi, kuziimarisha taasisi. Na nakumbuka baba taifa huko nyuma aliwahi kuniambia Mali, rais yote ambaye anadharau, anadhalilisha taasisi haijengi nchi. Kwa sababu utaondoka kesho na kesho kutwa, lakini taasisi itakuwepo, itaendelea na itasimamia maadili ya kitaasisi. Kwa hivyo swala la kujenga taasisi ni la msingi sana. Mimi nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kwanza kutambua kama tunalo tatizo. Akaunda tume na tume imefanya kazi nzuri sana. Wamejua tatizo liko wapi na wapi. Sasa kuna taasisi zinatakiwa kuundwa ili kuangalia namna gani tunaweza kuboresha haya matatizo yaweze kuondoka. Mmoja anasema anajitahidi kuimarisha taasisi yake ya kupambana na rushwa, ajitahidi sana hilo, lakini kuna rushwa za aina tatu kubwa. Kuna ile grand corruption ambayo ni kubwa kabisa, mabilioni na mabilioni na kadhalika.
Mm.
Wananchi wanataka haya mambo yao madogo madogo, anakwenda ofisini anapata huduma yake.
Mm.
Nikupe mfano hai, kwenda Ghana. Ghana ukifika ofisini, nikuja EastAfricaRadio na tatizo langu, kuna fomu najaza, mimi na tatizo fulani fulani fulani.
Mm.
Pale ofisini watakwambia hili linamhusu fulani, siku fulani, tarehe fulani utakuwa umepata majibu yako, ama kupitia mtandao au utakuja mwenyewe ofisini. Ikifika siku hiyo umepata majibu.
Mm.
Leo hapo unaenda ofisini mpaka viatu vinamalizika soli, unafuata jambo moja dogo sana, na mtu
Mm.
Mm.
anayekwambia anamwambia leo sasa hivi sipo ofisini, kumbe yupo.
Mm.
Sasa haya ni mambo ambayo ni madogo, unaona madogo, lakini ni makubwa, kwa sababu mwananchi wa kawaida anataka jambo lake limalizike.
Mm.
Nenda kwenye migogoro ya ardhi, utakuta ni hayo matatizo. Huyu kiunja kacha huyu kapewa huyu, huyu kapewa huyu, kwa sababu hakuna mfumo ambao unasaidia kuhakikisha kabisa mimi haki yangu nitaipata. Kwa hiyo nafikiri hizi taasisi anazojenga rais zikisimamiwa vizuri zinaweza tukatupunguzia matatizo haya.
Mm.
Lakini identification au kutambua matatizo nalo ni jambo la busara sana.
Mm.
Na nataka nimpongeze kwa dhati kabisa kabisa kwamba sasa amekwenda amejua matatizo ya kila pahala.
Mm.
Polisi kuna matatizo gani, magereza kuna matatizo gani, uhamiaji kuna matatizo gani, taasisi zote zinatoa huduma hizi ambazo sasa haki ya jamii itaweza kupatikana kwa mfumo ambao unasaidia sana kujua matatizo nini. Hatua ya pili aliyoichukua, na nashukuru sana ile tume kwamba imepita sasa katika maeneo mbalimbali kuwaelimisha watu kujua haki zao, kwa sababu wengine hawajui haki yako tu. Unakosa haki kwa sababu hujui haki yako.
Mm.
Kwa hiyo kazi ya kuelimisha swala la haki nalo ni jambo ambalo ni muhimu sana na litasaidia sana katika kupambana na hili tatizo ambalo lipo.
Mm.
Lakini hili tatizo ni endelevu, lipo.
Okay.
Linahitaji kuendelea kila siku kutoa elimu, linahitaji kujenga taasisi nzuri, tunahitaji kufanya recruitment nzuri ya watu wanaoshika taasisi.
Mm.
Na hilo eneo moja la muhimu sana.
Mm. Sawa sawa.
Swala nani kaajiriwa katika pahala nalo ni muhimu sana.
Mm.
Vetting yake, kama afanywa veti vizuri kwamba huyu kweli ataweza kutusaidia,
Mm.
Mm.
anakotoka huko hana majako majako ya kutupea matatizo. Mimi
Mm.
Mm.
nafikiri tunaweza tukafika pahali pazuri.
Mm. Sawa, Mzee Amar Rashid, tuende katika eneo la katiba mpya. Upi ni mtazamo wa ADC ama mtazamo wako katika kipindi hiki ambacho tunaona kuna ukimya fulani katika nyakati za siku 2, 3, 4, 5 toka ilipotangazwa ya kwamba tutakuwa na elimu kwa muda wa miaka 3 mfululizo, japokuwa hapo awali rais mwenyewe alikiri na CCM ilikiri yenyewe kwamba kwa kweli tunahitaji katiba mpya.
Mm.
Baadaye tukaja tukamwona Mheshimiwa Damas Ndumbaro akiwa bado hajatolewa kwenye wizara ile ya katiba na sheria akisema ni elimu miaka 3, baadaye sasa hivi kwa michezo. Tunaona ni kama kelele zilipigwa zikatulia na ni kama mchakato hauna amsha ile iliyokuwa inahitajika, watu wanawaza uchaguzi. Tochi yako inamulika nini kwenye swala la katiba mpya?
Kwanza niseme tu tumpongeze sana Mheshimiwa Rais pale alipoanzisha kikosi kazi. Kikosi kazi kilitoa mapendekezo namna gani tunaingia katika mfumo wa kupata katiba mpya. Na mimi nafikiri moja katika mapendekezo yale ni kwamba kunahitaji zile document zote tulizokuwa nazo. Moja, kuna mapendekezo ya Jaji Warioba, kuna katiba pendekezwa, kuna katiba sasa, kuna katiba Zanzibar. Zikusanywe, ipatikane timu ya wataalamu wapitie, wachambue hapa tupofikia sasa hivi tunawezaje kutoka hapa tukaingia katika hatua pili ya kupatikana kwa katiba mpya.
Mm.
Nafikiri hilo ni jambo moja, na nafikiri katika process zake rais yuko katika mpango wa kuona namna gani sasa anatafuta wataalamu kuweza kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba imesimama kutokana na mapendekezo ambayo tumewasilisha sisi, ila pengine time anachukua rais kwa watu wa aina gani watafaa kuweza kufanya hiyo kazi ndani ya kipindi ambacho kinatakiwa. Ni dhahiri haiwezekani kapatikana katiba mpya kipindi hichi, ni dhahiri kabisa, lakini mambo ya msingi yanatakiwa kufanyika katika kipindi hichi. Moja ni kupatikana tume ambayo itasimamia vizuri uchaguzi, ni kupatikana watendaji wa tume, sio watendaji wale wa kuchukuliwa kwenye halmashauri wakapelekwa tume, watendaji hasa wa tume yenyewe, kupatikana mfuko maalum wa tume kwamba hauingiliwi na serikali, kupatikana utaratibu wa kutoa matangazo ya uchaguzi yenyewe, kupatikana utaratibu wa kuchukua hatua yule ambaye anakiuka taratibu za tume.
Mm.
Sio sasa hivi utaratibu wa sasa hivi kidogo kwa halmashauri akikosea anarudishwa halmashauri, amekosa kazi. Mimi nafikiri hayo kisimamiwa vizuri, hayo akisimamiwa vizuri, inawezekana kabisa tukapata mfumo mzuri na hatimaye katiba ikapatikana, kwa sababu katiba ukishaipata sasa hivi huwezi kuitumia. Hata mapendekezo ya leo ilikuwa lazima upate kipindi fulani ndio uweze kuitumia katiba.
Oh, process. Kwa hiyo wewe unaunga mkono miaka 3 ya elimu?
Kwa hiyo elimu kwanza ni process ya kila siku. Hata kwenye kikosi kazi tumesema swala la elimu ni endelevu, halisimami.
Okay.
Ni endelevu, halisimami. Kwenye dini zote tuna Biblia.
Ndio.
Si kila siku tunakwenda
Mm. Tunasoma kila siku. Mm. Tunajifunza. Ila kweli.
Okay.
lazima ni kuendelea kujifunza na kujikumbusha. Na kuna wengine wanazaliwa wanataka kujua.
Kwa hiyo
Mimi nasema swala la elimu halinipi shida.
okay.
Lakini elimu inaendelea, lakini haisimamishi process nyingine kuendelea.
Okay. Sawa. Hebu tumalizie na hili kwa muda unakimbia. Unaweza kutumia dakika 2 kulijibu. Una shauku gani? Unatamani nini kukiona kwenye muungano wetu kabla haujatundika kabisa daruga za siasa, hauja retire kabisa kusema jamani mimi mniache msiniite hata kwenye interview? Nini shauku yako? Muungano wetu ni mzuri ndio, lakini nini shauku yako kusema sasa tukipiga pale huu muungano it's very very fine?
Yeah. Swali zuri sana. La kwanza ambalo ni muhimu sana. Kwanza ni washukuru wa Tanzania bado wameendelea kupenda muungano. Na mimi nasema hilo kwanza jambo moja ambalo naomba tuendelee nalo. Kwa sababu umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Udhaifu.
La kwanza. Lakini la pili, kuna mambo ambayo hata katiba ya sasa hayakutekelezwa kikamilifu. Kwa mfano, kuna JFC, Joint Finance Commission, mfuko wa pamoja wa fedha. Ule ungeweza kutengenezwa ukafanywa kazi, 70% ya matatizo ambayo yanazungumzwa sasa hivi yangekuwa hayapo. Ningependa sana kuona hii katiba iliyopo sasa hivi, yale mambo ambayo hayajatekelezwa yatekelezwe ili kuimarisha muungano wetu, kwa sababu hayo yataondosha matatizo yote yanayozungumzwa sasa hivi.
Mm.
Ni kwa sababu baadhi ya vipengele vya katiba havijafanywa kazi na sheria ambazo zipo.
Mm.
Hilo moja ambalo nifanya. La tatu, lazima tukubali kwamba Zanzibar ni sehemu ndogo, bara ni sehemu kubwa. Uchumi wa Zanzibar hauwezi kulinganishwa na uchumi wa bara.
Mm.
Haya mambo ya kodi haya yasipokalima vizuri yatakuwa kila siku yanatuletea ugomvi ndani ya muungano wetu. Mimi nafikiri hayo yangerekebishwa. Kwa nini? Sasa hivi mtu anapata fursa zaidi akiwa Zambia na kufanya biashara na Tanzania kuliko akitoka Zanzibar kufanya biashara na bara. Haya ni mambo ambayo yanatakiwa kuzungumzwa, yanazungumzwa kila siku. Ningependa sana vile vikao vya mwafaka waseme jamaa, tumemalizana nayo, tunakuja sasa na jambo jipya.
Mm.
Hamwezi kila siku mkasema tulikuwa na mambo 19 na 7 yameondoka, alafu baadaye muda mfupi yanarudi tena yale ile 9, kwa sababu bado hamyatatui.
Mm.
Hebu tumalizeni yale mambo.
Mm.
Haiwezekani ndugu baba mmoja mama mmoja, haiwezekani nyinyi mko pamoja ndani ya nyumba alafu mkipala kila siku mnazungumza tatizo hilo moja ambalo haliishi. Hebu malizeni haya matatizo.
Mm.
Ningefurahi sana kuona hilo.
Hamad Rashid.
Nimependa sana hiyo. Nzito itaishi sana. Umeelewa kwamba ni nzito sana aliyoisema hii?
Eh?
Mwishoni ya muungano. Si ni ndugu, ndio hicho nachokipenda. Haya. Imefika saa 2:50, ulikuwa wakati mzuri sana kuwa na wewe. Mara zote kuwa na yeye mimi huwa ni wakati mzuri.
Na mimi najua kwa nini.
Basi mimi na wasikilizaji tulikuwa tunafurahi sana kuwa na yeye. Kwa niweke hivyo.
Pia najua kwa nini.
Karibu tena na tena na tena.
Asante sana.
Karibu tena, tumefurahi. Labda neno lako la mwisho sasa. Kipi unawaambia wanachama wako?
Naambia wanachama wa ADC, kwanza naambia wananchi wa Tanzania, chama cha ADC kiko makini. Chama cha ADC ni chama ambacho hakina matusi, hakina ugomvi, hakina uhasama, hakimtukani mtu, kinazungumzia issues.
Mm. Mm.
Issues zetu ni kubwa na ni nzito.
Mm.
Tunazungumzia blue, si blue economy tumeanza nayo sisi miaka 10 iliyopita. Wenzetu wanaiga, tunawashukuru.
Mm.
Chama chetu tunasema ni digital. Tumeanza mambo ya digital toka miaka 10 iliyopita.
Ah.
Wao wanasema kama sisi hatuna sera, sisi tuna sera nzito tu. Na wanaziiga, mimi nashukuru wanaziiga, wanaendelea nazo.
Mm.
Swala la 70% kufanya kazi, 30% maneno, hilo limewashinda.
Mm.
Waliige nalo walifanyie kazi ili wananchi wapate huduma.
Mm.
Njoni ADC tuna sera nzuri sana.
Mm.
Tuna nafasi nzuri sana ya kutoa taaluma. ADC tusema ni taasisi. Hata wanaotoka kuingia kwingine ni kwa sababu wamepata taaluma sana ADC. Wakaribu DC tutawakaribisha na tunaomba tuunge mkono waingie kwenye uchaguzi, washinde ADC ichukue serikali.
Mm.
Mimi naamini tuna uwezo wa kuchukua serikali kwa sababu tuna leadership ambayo ina uwezo mkubwa ambao wengine hawana mpaka leo.
Mm.
Kisa kwa sekunde 20 wake za wastaafu kulipwa mishahara unalionaje?
Si jambo baya. Nasema si jambo baya. Unajua Oman kule ukiotoka uwaziri unabaki na uwaziri wako, kwa maana kila kitu chako, haki zako zote unazipata mpaka unakufa.
Mm. Unaona?
Unajua viongozi wengi wa kisiasa wakishatoka kwenye siasa wanaumia sana. Na bahati mbaya sana hawa
Wenza.
zetu nyumbani wenza na majumbani kule, usifikiri kama kila anachokipata mume wake na yeye kinakwenda chote kwake.
Ah. Kwa hiyo wewe ulichokuwa unakipata ukiwa waziri pia.
No. Anasema sio wote.
Ah, sio okay.
Wewe unaweza unaweka hapa lakini hakitoshi. Kwa sababu wewe una majukumu mengine ya kisiasa. Mimi ni ATM kwa wananchi. Mimi na simu zaidi ya 100 asubuhi. Huyo mtoto hajaenda shule, huyu nani na nani na nani na nani. Watu mwingine kama kiongozi unaacha nyumbani unashughulikia kule. Lakini mama ata concentrate.